Kuanzia wiki iliyopita. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, hali ya huzuni ilitanda katika mtaa wa Manyani, kaunti ya Nakuru pale baada ya lori kumgonga na kumuua mwanamke mjamzito. Inadaiwa kuwa lori hilo lilikuwa linafukuzwa na gari la polisi na lilipokosa mwelekeo basi ikaelekea kugonga kibanda cha mwanamke huyo. Ni taarifa yake Joan Leting.
Janga hilo linaarifiwa kuwa lilimfika mwanamke huyo akiwa na ujauzito wa miezi 6. Marehemu aliyetambuliwa kwa jina Eunice alikuwa kwenye shughuli za kutafuta riziki, shughuli ya kuuza mboga, alipogongwa dafrau na lori hilo.
Kidogo nikakujiwa hapa na mtu wa pikipiki, akaniambia niende huko penye Eunice anafanyaga kazi, kuna accident imefanyika huko kidogo, niende. Kufika huko kapata kama alishakufa kawekwa kando. Nikaambiwa ati gari yenye ilimgonga ilikuwa inafuatwa na polisi.
It is so sad that in this generation still, police can still be chasing after a lorry for 50 bob or so.
Alikuwa mpenda watu juu yeye ndio tulikuwa tumejua kama dada yetu. Hata kitu yoyote ikifanyika anatuambia juu alikuwa na furaha, alikuwa mpenda familia, angeweza kulala bila kutupigia.
Naibu OCPD wa Nakuru Daniel Kitavi amethibitisha tukio hilo, lakini akakanusha madai kuwa polisi walihusika.
As a result of the accident, the pedestrian died on the spot and the body was removed to mortuary awaiting postmortem. The Mike Stock Victor, that is the motor vehicle, was detained at the police station plus the driver for more investigation.
Familia inataka haki kwa mpendwa wao.
We as a family, we have vowed that we are not going to carry on with the burial until justice is served.
Familia hii imetaka serikali kuwasaidia kuhakikisha kuwa haki imepatikana. Joan Leting katika maeneo ya Manyani, kaunti ya Nakuru.
Kwingineko, watu wawili vilevile walifariki kwenye ajali ya barabara maeneo ya Maseno. Ajali hiyo ilitokea baada ya lori moja kugonga ama kumgonga mwendesha bodaboda katika barabara kuu ya kuelekea Maseno kutoka kaunti ya Kisumu. Wakazi wake wamelalamikia visa vingi vya ajali kwenye eneo hili, huku wakishinikiza wadau wa usalama kujenga matuta ili kudhibiti mwendo wa kasi wa magari hasa ya umma. Miili waliofariki inahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti kwenye hospitali ya rufaa ya Jaramogi, huku manusura watatu wakiendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo hiyo.
Sasa kuna gari ya bluu ilikuwa inakuja, ilikuwa toka njia ya Luanda. Sasa kulikuwa na motorbike ilikuwa toka, ilikuwa mbele yake. Sasa ni kama alimgonga akajaribu kumhepa. Sasa vile alijaribu kuhepa hiyo lori nini pikipiki. Ndiye akaenda akaja akagonga hii gari ingine.
Ni hii njia haina hata road sign kama unaweza ona, alafu ni mteremko, lakini hao hata wajaweka hata bumps. Sasa hiyo sasa ni shida ya serikali sasa. Juu hao ndio watu wa Kenya, wao ndio wanashughulika na mambo ya njia, mambo ya roads. Sasa unaweza bumps ya kwanza iko huko Maseno huko market, na ingine iko huko chini kabisa. Sasa tunashangaa hapa katikati wameachia nini? Alafu road sign, unajua kama unatoka huku juu huwezi jua hii road ina mianda.
The same hii ni kitango ya pili kuona pale mwaka ambayo imepita, niliona tena mani ajali kama hii. Nilipokuja hapa nikapata lori inakuja hivi kama inageuka hivi, nikapata ya jambo ambayo inafanyika sio nzuri kwangu, ni kama ni huzuni sana. Sasa watu kuvuta kwa lori hivi mpaka ilikuwa huzuni sana mtu kutolewa ndani ya lori kama kuvuta hivi.
Na mtazamaji, tukiendelea na